Kama tunavyoelewa kwamba vijana wana changamoto nyingi sana, na bila kushirikiana hatuwezi kuzitatua na kuweza kuzipunguza hizi changamoto. Kitu cha msingi sana, wakati umefika sasa hivi sote kuhakikisha kwamba tunawawezesha vijana ili waweze kujikwamua katika hali za kiuchumi. Tunaelewa kwamba serikali inachukua jitihada mbalimbali, na kusema kweli serikali imefikia katika kiwango cha juu sana kuwasaidia vijana. Moja katika kitu kikubwa sana ambacho kimefanyika, ambapo mimi pia napenda nikuelewesheni zaidi au napenda nikizungumze kwa vijana hapa ili mfaidike. Serikali imetenga fedha nyingi sana ambazo mmezisikia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametamka kwamba kuna fedha za uwezeshaji karibuni bilioni 81. Ukizungumzia bilioni 81 kwa ajili ya uwezeshaji, tangu tulipopata uhuru, tangu tulipopindua hii nchi mwaka 1964 mpaka leo hazijawahi kuwekwa fedha kama hizo katika uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Sawa. Jambo kubwa zaidi, kutoka mifuko yote ile ambayo iliyoanza kipindi chote kile ambayo pesa serikali imewekeza ilikuwa ni bilioni 3. Yaani haizidi kwenye bilioni 3. Sawa, eh? Lakini hivi sasa hivi, na hiyo yote ilikuwa ni mchanganyiko kwa rika zote. Sasa hivi tuna bilioni 81 kwa ajili ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwa upande wa Zanzibar. Lakini kitu zaidi kimekwenda kwamba asilimia 45 ya hiyo bilioni 81 ambao ni zaidi ya bilioni 30, hizo zinaenda kwa vijana peke yake. Sasa hiyo ni allocation ya pesa ambayo imetengwa kwa upande mmoja. Sasa zile fedha zinatakiwa zifanyiwe kazi na vile vile vijana wajitayarishe kubuni miradi, na mafunzo kama haya ambayo mnawapata PDS yatakusaidieni kubuni miradi ya kwenda kuzichukua zile fedha. Hilo moja, kutenga ile fedha. Lakini sio kutenga fedha tu. Hizi fedha zilizokuja safari hii ni tofauti ya fedha zote zilizopita. Riba yake ni yani karibuni kwamba hamna riba na masharti yake ni nafuu sana. Kwa hivyo moja kwa moja muone kwamba vipi serikali imeamua kuwawezesha vijana. Hilo moja. Lakini tumeelewa kuna vijana ambao wengi wamejikita katika bodaboda. Kuna zaidi ya bodaboda 500 zitatolewa kwa mikoa yote ya Zanzibar kwa ajili ya kuwasaidia vijana yani kwenda kujiajiri na kuweza kupata shughuli za kiuchumi. Karibuni pia kuna boti 577 ambazo hizo miongoni mwa hizo manake vile vile tunarudi tena kwa mujibu wa asilimia, manake hapo kuna boti za vijana vile vile ziwepo. Kwa hivyo hiyo ni moja katika vitu ambavyo vimewekezwa. Lakini pia tumeona Mheshimiwa Rais anajitahidi sana kuwekeza shughuli nyingi sana. Tumeona kuna masuala ya ujenzi wa shule. Hizi shule ukiangalia kwa njia moja au nyingine zinasaidia vijana zaidi kuliko watu wengine. Kusoma shuleni wanasoma nani? Vijana, si ndio? Lakini ujenzi wa zile shule ni vijana ndio watakopata kazi za kufanya ujenzi wa zile shule. Kuna ujenzi wa hospitali ambao vile vile ujenzi wa hizi hospitali basi vijana pale wale ambao fundi mbao, kapenta, fundi umeme, fundi rangi, fundi bati, fundi yani kila kitu pale, zote zile nafasi za kazi zipo katika miradi hii ambayo vijana tunatakiwa tuzichangamkie kuhakikisha kwamba tunapata. Kwa hivyo kuna program nyingi sana. Tunachotakiwa sasa hivi vijana tuamke ili tuhakikishe hizi fursa na hii uwezeshaji ambao uliowekwa katika hii serikali ya awamu ya 8, basi tunachangamkia na hatimaye tunaondoka na sisi katika hali ambayo tuliokuwa nayo na hatimaye tunasonga mbele. Kwa hiyo mimi napenda kutoa message hii, na tuna kama sisi Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tunatarajia Jumamosi kuzindua kampeni maalum ambayo tunatarajia itafanyika Bumbwini Kaskazini B katika ukumbi wa mitihani, ambayo kampeni hiyo inaitwa Amka Kijana, kwa ajili ya kuwaelewesha fursa zilizokuwepo na kuhakikisha vipi vijana watafaidika na hizi fursa zilizokuwepo. Na tusisikilize stori za mitaani. Mimi kama mkurugenzi idara ya maendeleo ya vijana naelewa ninachokwambieni. Fedha zipo na tayari zimeshakuwa allocated kwa ajili ya vijana tu na kwa ajili ya wananchi wengine. Kwa hivyo mimi nafikiri vijana sasa hivi ni wakati wetu wa kuamka na tukaja na ma idea mbalimbali, ma business ambayo plan ambayo yatakuwa yatatusaidia kutuinua, hatimaye tukachukue pesa tufanye kazi, tuendeleze maisha yetu na nchi yetu. Sawa? Hakuna wakati tena wa kulala. Tusije kafika wakati mambo fursa zikaondoka, baadaye tukabakia tena bado tunasikitika.
Lakini mwisho nichukue fursa hii kwanza pia kuwashukuru sana. I would like just to thank our volunteer just for your time and effort you invest to the PDS. And I hope this is not going to be the last, and this is going to be the beginning of our journey. You see? So, because you spend like almost, I think, more than like 1 month. So 1 month is not a little, it's too much just to invest and just to leave your home, just to come here to work with the PDS to support the youth in Zanzibar. And I know that you are here for the youth of Zanzibar. And we appreciate as a Department of Youth Development in Zanzibar through the Ministry of Information, Youth and Culture and Sports, we appreciate your effort. We appreciate just to leave your family and to leave your homes and a nice bed and all luxury things and just to come to Zanzibar, just to support youth in Zanzibar.
You are the best volunteers that we really want to have in PDS organization. And we always pray to have volunteers like you in PDS so that we reduce some stress. Because if we have some volunteers who can't adapt with our lifestyle, then it's more stress when we run the organization. So to you, you are eating like us, you are sleeping like us, the life was normal. Sometimes I even forget that you are from Europe. And I know Europe, life in Europe and Africa is totally different. I know it's very hard, but because you are real volunteers. And I can't mention all the things that you have done, but I know you participate in different activities like teaching English, French, but also with your training. I really appreciate. I came last time to see how you perform, and I can see, like, I see some stuff they never speak, but with your training, they are trying to speak. So this is very nice, and we wish you could stay with us more and more and more. Nadhani Dr. Hussein Mwinyi alifanya maamuzi sahihi ya kukuchagua wewe ambaye waumwa na jamii, umetokea huku ambako sisi tupo kuwa kiongozi, na mimi nakuombea kama twahitaji waheshimiwa mawaziri, twahitaji waheshimiwa mawaziri kama Mheshimiwa Shaib ambaye ana uchungu na jamii, kwa sababu ukiangalia background yake imetoka kwenye maendeleo ya jamii, kwa community development. Na hili maana yake of course inakuwa failure, yani there is low, like small chance ya kufeli, kwa sababu huyu mtu tayari amejua jamii, ameshajua changamoto za jamii. Kwa hiyo tukuombe uendelee na moyo huo huo, na inshallah sisi tuko pamoja, mkurugenzi wetu wa vijana. Kwa hayo machache, asante sana kwa kuja, na inshallah today on behalf of PDS we will request you to give certificate of appreciation to our volunteers, but we have a special certificate to our new partner, Hope Organization. So on behalf of us, you will present this certificate to them. Thank you very much.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.